Katika zoezi zima la kuchukua fomu na kurejesha fomu kulikuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wa wagombea wengi kufanya makosa mengi ya kikanuni yaliyopelekea wagombea hao kutoteuliwa. Kama tulivyosema, tarehe 5 ilikuwa siku ya uteuzi, lakini katika ujazaji wa fomu wagombea wengi, zile fomu inaonekana wengi walifanya makosa mbalimbali ya kikanuni. Baadhi ya makosa hayo ni pamoja na wengine walijidhamini wenyewe ambao ni kinyume cha kanuni zetu, wengine walishindwa kujaza fomu namba 4, wengine kutofautiana kwa majina, wengine kujaza fomu, kutojaza fomu kwa ukamilifu, mtu amejaza fomu tu kipande tu, wengine hata umri ulikuwa zingine, wengine wamekosea umri. Kwa mfano, mnakumbuka hata fomu moja ilikuwa inatembea, mnasema mtu amezaliwa mwaka 2019. Sasa fomu hile ina maana kwamba ukimteua mtu maana yake inaonekana kwa mujibu alivyojaza mwenyewe amezaliwa mwaka 2019. Na makosa mengine mengi mbalimbali. Kwa hiyo katika swala zima la fomu, zile fomu kwa mfano hapa ningezi nani mngeona hayo makosa. Kuna makosa mengi mbalimbali ambayo yalifanywa na baadhi ya wagombea, ndio maana majina yao yalishindwa kuteuliwa. Kwa hiyo kwa upande wa wenyeviti wa vijiji katika sehemu ambazo hakuna mgombea, sio kama kuna mtu amewekewa pingamizi, hapana, hakuna mgombea yoyote wa chama kingine aliyejitokeza. Kwa upande wa wenyeviti wa vijiji, Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa katika vijiji 6248 kati ya vijiji 12,319, sawa na asilimia 51. Vijiji hivi manake ni Chama cha Mapinduzi pekee ndio walichukua fomu na kurudisha fomu. Kwa hiyo jumla ya vijiji 6248 kati ya vijiji 12,319 sawa na asilimia 51. Na naomba niwaambie kwamba ofisi yangu imejitahidi kufanya kazi kwa weledi mkubwa, tukijua kwamba uchaguzi huu ni uchaguzi makini, ni uchaguzi muhimu, ni uchaguzi kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu. Na ndio maana mnaniona muda wote tuna focus toka mchakato wa kanuni, kila stage tumeamua kuinvest muda mwingi na kazi zote. Hawa watu wangu hawalali muda wote, wengine hivi wako site kuhakikisha uchaguzi huu unaenda vizuri.